Sana. Nilikuona kwa TV, ilikuwa simu. Kumbe kuvaa suti ni mzuri. Saa zingine weekend mvaange suti, unaweza salimia Murkomen. Asante. Na Mr. Speaker, umetangaza hiyo kitu vibaya. Hakuna vile mwenye ametulinda kwa hii nchi kama Murkomen anasema ati development ni ya watu wa tutam peke yake. Hiyo hata sisi atatuua. Kumbe akikuja tutavaa gunia. Asante. Wacha niende kwa mada. Mr. Speaker, juzi nilienda ona TV nikalia. Niliona TV nikalia. Mimi najaribu kuambia William Samoei Ruto, hawa maadvisors wako hawakusaidii. Hakuna vile unaweza simama katikati ya watu unasema ya kwamba ati kuna watu wengine walikuwa wanakusumbua na masufuria kwa kichwa, alafu hao watu umeshawapeleka nyumbani, na kweli Raila Amolo Odinga analala bwana. Hiyo sasa unadhani sisi Wajaluo tunasikia aje? William Ruto, tunasikia aje kama sisi Wajaluo ati wenye walikuwa wanakusumbua kwa barabara ambapo ni sisi wakina songa songa, hata huyu alivaa sufuria huyu ke eh? Alafu unasema ulipeleka mkubwa wetu anapumzika nyumbani, sasa sisi ndio tumebaki. Rais, ndio maana hao watu wanakupeleka mbio, ndio maana upinzani inakupeleka mbio. Kuwa rais wa Kenya, Raila alikufa kifo ya yenye hatujawahi jua yenye kitu yenye iliua Raila, na bado tuko na huzuni. Alafu wewe unasema umeona Wakikuyu 20 wenye wanakudanganya watakupea kura, ati Waiguru amekuletea Wakikuyu 20, unaanza kusema ati wewe ulipeleka Raila nyumbani. William Ruto, hata mama yangu alikuwa anakupenda, sasa ameniambia hana kura yako, hana kura yako, hana kura yako, hana kura yako. Mama yangu alikuwa anajaribu kunibembeleza ati wacha tu aende, alifanya Raila amekuwa prime minister, na huyo unasema kwa TV, huyo prime minister umempeleka nyumbani na sufuria kwa kichwa. Mama yangu akupigii kura. Ndugu yangu, angalia kura. Na Wajaluo wenye wanafuata Ruto, nyinyi mnaona vitu yenye Ruto anasema, nyinyi mnaona vile huyu jamaa anasema, na bado mko tu hapo ati mambo exe, mambo exe. Na huyu jamaa anakutusi. Siku yenye Ruto anapanda mlima mpaka tusi Jaluo, mbona hawatusi hawa Wakamba? Ati Wajaluo wanapiga kelele na wana kura, hawezi kuwa mjinga aende Ujaluoni na wache watu wa mlima. Bado wengine wanasema tutam, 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 tutam ya nyanya yako, tutam ya nyanya yako. Mimi tutapelekana na wewe mpaka mwisho, tutapelekana. Mimi saa hii hata nikiona Subaru naingia, nikikufa nitaambiwa mimi ni shujaa, ukininyonga mimi ni shujaa. Jacaranda itasema ni ya Yesu Lord. Sikuogopi, sikuogopi. Na naenda kwa hii mada ya hao Wakamba na hao Maoria. Hata nyinyi Wakamba mnatulet down. Oria pia anaweza kupiga. Ati vita ya Mkamba na Oria, ati mnataka kuongea hapa. Oria ana nguvu, alafu mnasema ati Mkamba Oria ndio unapigwa. Wakamba watoke hapo, Wakamba watoke hapo. Oria ni mtu wa kupiga mtu. Oria ati oh, wanalia kwa TV ati hao Maoria wanakuja Saidi. Kalonzo, Kalonzo, kama watu wako hana nguvu, haya Jaluo, haya Jaluo, haya Jaluo, tutabeba mawe na gunia hapa, tutakujia hao mama Maria. Huyu akitupa tu mawe mbili ameua watu wawili. Wacha kulia hapa ati oh, hiyo hakuna kitu kama hiyo. Wakamba endeni nyumbani mpige hiyo vita, hao watu watoroke ndio mrudi hapa Nairobi. Naenda kwa mada ya mwisho, Mr. Speaker. Naenda kwa mada ya mwisho. Niliwaambia ati affordable housing, ati Ruto ameleta affordable, kumbe ni mashamba ya watu na kuna title deed. Hakuna title deed. Affordable, mwenye ataingia kwa hiyo nyumba, tunaambia mwenye hiyo shamba aende kotini au watu watoke. Affordable ni manyumba, ni maplot. Hata plot ya kina Ken iko kwa affordable, na mama ya Ken analia, hata huyu mama yake analia. Kumbe tumedanganywa ya kutosha. Unaona, county government Ruto anachukua tu shamba na nguvu. Dakika moja, Mr. Speaker, unajua mimi dakika moja tu. Ruto anachukua shamba ya county government na nguvu. Ndio maana kumbe anapeleka huyu party leader wetu Orengo mbio, kwa sababu Orengo alikataa hizo ujinga. Shamba kubwa mtu anasema ati affordable, affordable, affordable. Ruto, nunua shamba ndio ujenge affordable, ulete wakale wasimame hapa Nairobi. Asa lakini Ruto ni one time. Unaenda nyumbani ng'oo.